Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ameonya kuwa atarejelea maandamano iwapo serikali haitasitisha matozo ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu kumradhi. Muungano wa Azimio la Umoja leo umekita kambi katika kaunti ya Nairobi kuendeleza usajili wa wanachama wapya katika chama cha ODM. Edward Nyamu na mengi.
Mamia ya wafuasi wa Azimio la Umoja walijitokeza katika uwanja wa Kamukunji katika hafla ya usajili wa wanachama wa ODM. Raila Odinga alichukua fursa hii kuionya serikali kuwa maandamano yatarejelewa iwapo gharama ya maisha haitashughulikiwa.
Bado tunawadai mambo ya gharama ya maisha. Gharama ya maisha bado tunawadai. Tuliwaambia tulienda kwa barabara kwa sababu mambo manne, sio? Tuliwaambia barabara bado iko. Si barabara bado iko? Na mko tayari? Mko tayari? Mko tayari?
Katika hafla hiyo iliyojawa na mihemko ya kisiasa, viongozi wa ODM wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga waliendeleza kampeni za uchaguzi uliopita, Odinga akionekana kuwaonya wanachama wanaokwepa chama cha ODM, akieleza kuwa ripoti ya pande mbili inatarajiwa kupitishwa bungeni na hivyo sava itafunguliwa.
Kama wewe unataka kufanya kitendo cha usharati, toka kwa bunge, rudi kwa wananchi, uchaguliwe upya. Tunaelewana vizuri? Hapa Nairobi ni kuna Lang'ata, sio? Wale wengine si mnawajua? Tumewambia tunarudi na nyinyi kwa wananchi. Ukichaguliwa kwa UDA sawa sawa, lakini turudi kwa debe tena.
Raila Amolo Odinga ni lazima awe katika ballot mwaka 2027.
Kulingana naye gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir, Raila Odinga atakuwa kinyang'anyironi ifikapo uchaguzi wa mwaka wa 2027. Odinga vile vile amekemea makubaliano baina ya mahakama na rais, akieleza kuwa mpango wa utekelezaji wa sheria ya nyumba za bei nafuu hauendani na katiba, huku akionekana kumshurutisha spika wa bunge la kitaifa kwa kupeleka kesi kotini. Odinga amemsuta jaji mkuu Martha Koome kwa kutosikiza maagizo yake akimtaka spika wa bunge wa kitaifa kutoingilia mahakama.
Bwana Wetangula hafai kuwa spika ya bunge ya Kenya. Shenzi sana. Shenzi sana. Shenzi sana. Kama wewe ni spika, umeshapitisha sheria, kazi yako imekwisha hapo. Sasa imebaki katikati ya serikali kuu na nini na mahakama. Sio kazi tena ya bunge tena. Wewe huwezi kwenda mahakama bila kuuliza wabunge. Spika ni mtumishi wa bunge.
Katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna amemtaka rais kuwafurusha viongozi katika wizara ya nishati kutokana na mkasa wa moto uliofanyika Embakasi. Kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi kwa upande wake ameeleza kuwa mpango wa ulipaji karo kupitia mfumo wa eCitizen unatawaliwa na ufisadi.
Inawezekanaje mtu aweke kiwanda cha gesi ambacho hakina leseni kwa muda huu wote mpaka watu wachomeke? Unatuambia unataka kufuta watchman kazi. Tunataka uanze na wale ambao wako kwa wizara ya kawi. Anza na CS wa energy, ndugu yako Chirchir mwenyewe. Uingie EPRA, ufagie hiyo watu ya EPRA. Ama mnasema namna gani?
Vuta ni kuvute hizi baina ya serikali na upinzani zinaendelea kusheheni Wakenya sasa wakibaki kuwa watazamaji. Aidha, muungano wa Azimio umeweka wazi kuwa utaendelea kuweka shinikizo kwa serikali kama njia ya kuikomboa Kenya. Edward Nyamu, Runinga ya KU.